Shemeji, taratibu siye dondoka maana hatari.
Yaani wewe.
Bali nitalifanyia kazi kwa haraka sana hili jambo.
Sio kosa lake, lakini nitafanya kila juhudi kuitetea ndoa yangu. Ni haki yake kuongea na kufanya vile, lakini nitawezaje kumwacha? Nitawezaje kweli kumwacha jamani?
Niaje mzee ya?
Poa kaka.
Shwari.
Karibu keti. Kaka, unajua kuna jambo nimelikumbuka sana. Kuna rafiki yangu mmoja wetu somo wote elimu ya sekondari. Jamaa aligonga na gari mbele yangu.
Acha.
Nakwambia kaka. Yaani tunatoka shule tunavuka barabara, jamaa aligonga na gari na alifariki pale pale. Mshikaji alikuwa na ndoto kubwa sana. Alikuwa na ndoto ya kuwa daktari. Wale madaktari hapa nchini kwetu, naamini kuna sehemu angeweza kusaidia. Ndoto yake haikuweza kutimia. Tukio kweli huwa inaniumiza sana na huwa nalikumbuka.
Pole sana ndugu yangu. Unajua sote ni safari yetu. Yeye ametangulia, sisi tunafuatia. Ila hatuna budi kumuombea, kwa sababu tutamuombea naamini Mungu ataleta madaktari wazuri kama yeye. Kumwombea pia itakufanya hata wewe kupata rafiki mzuri na mwadilifu kama yeye.
Sawa.
Ndugu yangu, piga moyo konde.
Sawa. Nitajitahidi kulisahau. Biashara leo kidogo imekuwa mtihani.
Maisha ni kama upepo. Kuna kipindi anakuja hivi, kuna kipindi anakuja hivi.
Kwa hiyo tunakwambia na sisi huwa tunaenda na muda mwingine tunarudi. Unajua na maneno sana ya mwanangu.
Kwa hivyo ndugu yangu, kwa hiyo tuko pamoja. Punguza mawazo. Poa poa. Unyama.
Jirani za asubuhi.
Salama za kuamka.
Nipo poa. Shemeji ya jambo?
Hajambo.
Shemeji, taratibu siye dondoka maana hatari.
Yaani wewe.
Kwani tena? Unacheka nini?
Potea, potea, potea. Kuna nini humu? Kuna nini? Kuna nini? It's your gift, my only queen.
I love you.
I love you too. Fungua uone ni kitu gani hiko.
Asante. I love you. My nakumisi.
Maria mke wangu. Maria mke wangu. Niwe radhi kwa hilo. Unajua leo nimechoka sana. Alafu kesho asubuhi naamka alfajiri sana. Kuna mzigo wa mteja nataka niupeleke sehemu. Naomba uniache nipumzike kidogo. Umenielewa?
Niache. Usiniguse.
Ndugu yangu Mustafa, deni lako limefikia pazuri na unatakiwa tu ujitahidi ili uweze kulipa kwa wakati.
Haina shida mkuu. Naomba unipe muda kidogo nipambane. Muda si mrefu nitalimaliza.
Mimi sina shaka, tena sina shaka kabisa kabisa na wewe. Na kwa mwenendo huu maanake tutafanya biashara. Hebu niambie changamoto za biashara zinaendaje?
Unajua kila biashara ina changamoto. Lakini changamoto bidi tuzikabili. Cha kushukuru kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Riziki kidogo inapatikana. Inapatikana kwa kweli.
Na hilo ndo la kuombwa sana. Maana bila yeye Bwana Mungu hatuwezi kufanikiwa kwa chochote kile. Lazima tumuombe na tumshukuru kwa vile ambavyo tunaishi. Basi mimi nikuache wewe uendelee na mapambano, maana muda huu bwana.
Kweli kaka.
Kwa hiyo
Basi mkuu. Ngoja bwana nikapambane. Muda si mrefu nitakuona.
pambana bwana, unatakiwa pambane kweli kweli.
Sasa.
Haina tabu.
Bwana vipi?
Safi na bwana kaka.
Za siku fresh kabisa.
Uko poa? Guli guli.
Familia.
Uko fresh.
Basi mimi nahitaji boda boda.
Ah, pikipiki yangu kidogo mbovu, nimechukua fundi hapa.
Ah, basi ngoja nikachukua hapo kijiweni hapo.
Hamna shida kaka, baadaye bwana.
Haya. Salimia familia bwana.
Haya bwana poa. Mwanangu nikwambie kitu. Yaani utaratibu wa kukaa ile abiria akija tunakimbilia unakuwa sio. Sasa unakaa pale mteja anakuja ile pale. Yaani wote tunakimbiliana. Mchongo sio. Bige. Da mwanangu sio unasipia pale kwako babu. Na mda sio naniacha ita ile.